Kike ni sehemu kubwa sana katika maisha. Na kwanza niwapongeze Furahika Education Center kwa kuweza kutambua jinsi ya kuweza kumsaidia mtoto wa kike, kwa sababu mtoto wa kike mambo mengi sana yanakuwa yanampita na wana changamoto nyingi sana. Ni kozi ambazo zinaweza zikauzika sana, kwa sababu ukiangalia kwenye mambo ya hotelia pamoja na mambo ya ushonaji ni kozi ambazo mtu unaweza ukajiajiri muda wowote. Kwa hiyo ni elimu ambayo mnapewa, lakini mara nyingi zaidi inakuwa ni elimu ambayo inawapeleka zaidi kwenda kutumika, sio elimu ambayo mnafika tena mnakaa mtaani. Kwa hiyo pale mnapokuwa mmepewa elimu kama hii, inabidi basi mfanye kila juhudi, msome kwa bidii ili muweze kufanikiwa. Haijalishi katika maisha umetoka wapi, nani anakujua, sawa, na nini unachofanya, ila kikubwa ni kwamba jua wapi unatakiwa uelekee, sawa. Kutoka kwenye maskini, si ulikuwa wapi, hayo yote hayajalishi, lakini unakwenda kuishia, yote yako mikononi mwako. Kwa wazazi, nataka tuwashukuru kwa kuweza kuwasapoti watoto, wamefika mpaka hapa, wameweza kufanikiwa.
Naitwa David Gaudens Msuya. Mimi ni kaimu mkuu wa chuo. Chuo kile kwanza kinamilikiwa na taasisi ya Furahika Organization. Taasisi ya Furahika Education Organization, makao makuu yake Dodoma hapa Tanzania. Chuo chetu kina lengo la kuwasaidia watoto wa kike ambao wameshindwa kuendelea na elimu ya vyuo kwa kufanya vibaya elimu ya sekondari na huko msingi. Sisi chuo chetu kinawapokea kwa lengo moja ya kumjengea uwezo mtoto wa kike, uwezo wa ujasiri wa kujieleza, kuzungumza kisiasa, kiuchumi, lakini pia maarifa ya ubunifu. Maarifa ya ubunifu sawasawa na matumizi bora ya viwanda sasa. Pamoja matumizi bora ya viwanda kwa sasa, maana yake ni pamoja na kujifunza kushona mitindo mbalimbali, matumizi ya tehama na masuala ya hotel management, social work, na masuala ya nini, video, picha na mafundi wa kompyuta na walimu wa kompyuta. Kwa hivyo vitu vyetu tunavifanya kwa lengo moja tu ya kuiunga mkono serikali kumsaidia mtoto wa kike. Na nadhani kwa hapa Tanzania ni chuo cha kwanza kinachotoa elimu bure, na huu ni mwaka wa 3 toka tuanze. Hakuna mzazi ambaye aliwahi kulipa ada kwetu na yuko mzazi ambaye aliwahi kuchangia chakula. Hivyo vyote tulivifanya baada tu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Magufuli akaanzisha kwenye elimu ya sekondari na msingi, na sisi tukaona kama chuo kupitia ufadhili na sisi tujaribu kuwasaidia watoto wa kike wasikae tu. Wako wazazi wanafikiria mtoto wa kike akikaa nyumbani baada ya kufaulu shule za msingi kwamba tayari amefika mwisho, lakini sisi tunaamini mtoto wa kike akielimishwa anaweza kupata uelewa na ujuzi na maarifa mbalimbali. Wito wetu wa wahitimu wetu wa leo, kwanza wamepata vyeti, wasiende kuweka kwenye masanduku. Wasiweke kwenye masanduku yao vyeti vyao, wavihifadhi wakatafute kazi. Hotel management ni fursa liko kibao, masoko yapo kibao. Kwa hiyo ukihifadhi cheti kwenye sanduku umefunga baraka. Lakini sasa wamepata cheti, waende watumie fursa nzuri, wamepata cheti kinachotambulika. Kwa hiyo tunaamini Mungu atasimama juu yao wakafanikiwe, na tunaomba wazazi wengine walete watoto, wasiwaache wakae tu majumbani.
Usio wangu kwenu ambao mmehitimu leo, masomo ni ajira. Mwende mkafanye kazi iliyotukuka, mkazingatie maadili ya nchi, lakini mwende mkalinde heshima yenu ya wakina mama. Nyie bado mabinti wadogo, damu bado inachemka, lakini mnahitajiwa na watu wengi. Cha msingi, ili uende kufanikiwa, unatakiwa uende ukalinde utu wako. Ili uheshimike kwa watu, ni lazima wewe uanze kujiheshimu, vinginevyo hutoheshimika. Sasa hivi wakina mama walikuwa wana kauli mbiu ya kusema mkiwezeshwa mnaweza, lakini leo hii wakina mama mnaweza.
Mpaka kufikia sasa tuna idadi ya wanafunzi 84. Baada ya kuhitimu hawa tunaoaga leo tunabakiwa na wanafunzi 51. Chuo hiki kinafadhiliwa na Dr. Helen raia wa Ujerumani kwa lengo la kuwasaidia watoto wa kike kupata elimu ya chuo ya biashara, Ushonaji, TEHAMA na ufundi kwa ujumla. Lengo ni kuiunga mkono serikali ya Chama cha Mapinduzi na mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan. Chuo chetu kinawajengea uwezo watoto wa kike kujifunza, kujiamini na kusimamia kiuongozi na kujieleza katika Tanzania ya viwanda. Chuo hiki kina malengo ya kufikia wanafunzi wengi kupata elimu ya Tanzania ya viwanda ili kuwapa wataalamu wengi. Hata hivyo, ndugu mgeni rasmi, chuo chetu hakichukui ada kwa mwanafunzi toka kilipoanzwa. Mwanafunzi analipa gharama za mitihani tu, na mitihani anayolipa ni ile ya kumaliza chuo. Lakini hata hivyo, chuo chetu kinatoa chakula bure kwa wanachuo wote kila siku bila mchango wowote kutoka kwa wazazi. Mradi huu unashirikiana zaidi na Halmashauri ya Ubungo, Temeke, Kinondoni kupitia serikali za mitaa na kuwatambua wenye uhitaji. Ndugu mgeni rasmi, changamoto zetu. Wanachuo wengi wa kike idadi yao imekuwa ndogo kutokana na wazazi wengi kurudi nyuma katika kusimamia elimu hiyo. Tunaomba utoe wito kwa wazazi wote na kwa maafisa vijana wa halmashauri zetu katika mradi tunaofanya nao kazi ili kuwaletea zaidi watoto wa kike, kwani wazazi wanaamini kuwa mtoto akifeli sekondari na msingi basi ndiyo mwisho wake. Kumbe sivyo. Mtoto wa kike akifeli atapelekwa kupata elimu nyingine ya ufundi, kwani kufeli sekondari na msingi sio mwisho, bali atapelekwa kuendelezwa ili apate elimu ya kutosha.
Kwa majina naitwa Sarafina Jacob, ni mhitimu wa Hotel Management. Nimejifunza vitu vingi. Nimejifunza food product, housekeeping, service na customer care. Ninayo furaha kwa sababu leo kwanza ni mwezi wa Malkia wa Nguvu.
Majina naitwa Zainabu Adamu Isa, ni rais wa chuo cha Furaika Education College kinachopatikana Buguruni Malapa. Kwanza chuo chetu kinasaidia sana watoto wa kike, na cha pili kinapunguza wimbi la watoto wa kike mitaani kwa sababu kinaendeleza watoto wa kike ambao wasiokuwa na uwezo ili kupunguza mimba za utotoni na vitu vingine yani. Alafu pia chuo chetu kinatoa chakula bure, kinatoa elimu, kozi mbalimbali zinapatikana na hakibagui yoyote, yule anapata elimu kwa haki na usawa.
Majina naitwa Stella Aleni Mtunguja, ni mhitimu wa chuo cha Furaika Education College. Leo ni siku yetu special kwa kuwa tumeweza kuhitimu masomo yetu. Na pia leo tumefanikiwa kupata cheti. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Nimehitimu elimu ya hotel management. Kwa hiyo huko ninapokwenda natumaini kwamba nitaenda kuitumia vizuri na malengo makubwa na cheti changu na baadaye, yani na future za kuja kuitumia vizuri na kuja kufungua hata mgahawa wangu pia.